Welcome back. This is KTN Prime. Deputy President William Ruto now says the government plans to review remittances by workers to the National Hospital Insurance Fund NHIF to match their earnings. Ruto says those receiving high salaries should pay more to NHIF so as to fill the gap left by vulnerable members of society who are not able to remit huge figures. Listen.
Sisi tutafanya mjadala. We are going to have a conversation between those of us who are employed. Mimi, Rais Lengu na hao wadosi wote wameketi hapa. Hawa watu wanalipa shilingi 1,700 kwa mwezi na mtu anapata mshahara ya 500,000. Si mnaona hii watu wanatunyanyasa? Hii watu wanatakana wawe wanalipa shilingi 10,000. Si ndio? Ndio tuweze kusaidia wale wengine ambao wale mayatima na wale walemavu na wale wakongwe. Ama ni aje jameni? So we need to begin that conversation so that those who can afford can pay for themselves and support those who are vulnerable.